Makamu mwenyekiti wa aina gani, lakini ni kwa kiwango gani hili tukio la leo linakuja kutoa taswira katika uchaguzi baadaye kwa mwaka huu? Karibu sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wanasema wali wa kushiba wanaonekana kwenye sahani. Kwa maandalizi ya mkutano huu inaonyesha namna gani taswira ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa serikali, wa uchaguzi mkuu ambao tunakwenda kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa imefanyika, inaendelea kufanyika katika kila kada na katika kila sekta. Kwa hiyo kikubwa niombe wana CCM tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, lakini pia Watanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hana deni, anatudai kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kila nyanja. Tumheshimishe rais wetu, tumheshimishe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi chote ambacho amepata dhamana ya kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo makubwa. Lakini la pili, tutaenda kupata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti. Naamini chama chetu kina hazina ya viongozi. Naamini tutampata mwenyekiti ambaye ataendana na kasi ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye atatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo ameanza ndani ya chama na nje, ili kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi wa kishindo hasa katika kipindi kinachoelekea katika uchaguzi mkuu.
Na wasiwasi wote
Sina wasiwasi, kwa nini wasiwasi?
tamani kupata makamu mwenyekiti wa aina gani, lakini ni kwa kiwango gani hili tukio la leo linakuja kutoa taswira katika uchaguzi baadaye kwa mwaka huu? Karibu sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wanasema wali wa kushiba wanaonekana kwenye sahani. Kwa maandalizi ya mkutano huu inaonyesha namna gani taswira ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kushinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa serikali, wa uchaguzi mkuu ambao tunakwenda kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa imefanyika, inaendelea kufanyika katika kila kada na katika kila sekta. Kwa hiyo kikubwa niombe wana CCM tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, lakini pia Watanzania, kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan hana deni, anatudai kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kila nyanja. Tumheshimishe rais wetu, tumheshimishe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi chote ambacho amepata dhamana ya kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo makubwa. Lakini la pili, tutaenda kupata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti. Naamini chama chetu kina hazina ya viongozi. Naamini tutampata mwenyekiti ambaye ataendana na kasi ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye atatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo ameanza ndani ya chama na nje, ili kuhakikisha kwamba tunaenda kupata ushindi wa kishindo hasa katika kipindi kinachoelekea katika uchaguzi mkuu.
Na wasiwasi wote.
Sina wasiwasi, kwa nini wasiwasi?